Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Karibuni tena kwenye semina yetu ambayo ni semina kwangu mimi ni ya muhimu sana. Ni semina ya nguvu na pengine inahitaji mtu Mungu ampe ufunuo kuelewa maana ya jambo hili. Haleluya. Nimekuwa nikiwafundisha mara nyingi jinsi ambavyo watu wanafuata bado roho ile ya anguko la Adam na Eva. Adam na Eva walianguka kwa jambo ambalo mpaka leo shetani alitumia, jambo ambalo kwa kweli ni makosa. Unajua, mtu akifanya kitu akashindwa, upasi na wewe kushindwa kwa kitu hicho hicho tena. Haleluya. Yaani mtu mmoja amefanya jambo akakosea, alafu na wewe unaendelea kukosea kwa jambo hilo hilo tena, unakuwa una shida. Kwa hiyo tuna shida kwa sababu tunaendelea kukosea kwa makosa aliyofanya Adam na Hawa. Adam na Hawa waliambiwa mnaweza mkajua kila kitu, mkawa kama Mungu, mkawa kila mahali, mkafanya vitu anavyofanya Mungu kwa urahisi sana kwa kitendo cha kula tunda hili. Alafu akakubali, wakakosea na matokeo yakatokea mnayoyafahamu. Jina la Bwana barikiwe. Na leo watu wengi wanataka wafanikiwe kwa njia hizo hizo, kwamba unaweza tu mtu mwingine akaomba halafu wewe huombi, halafu wewe unabarikiwa. Umeelewa vizuri? Mwingine ndiye akuombee. Ndio maana watu wanatoka hapa mpaka pale, hapa mpaka pale kufuatilia maombezi huku na huku. Jina la Bwana barikiwe. Kisikia maombezi ya upenyo, maombezi ya kurudisha nyota, maombezi sio ya kufanya nini, maombezi ya kuibua vilivyozama, huku na huku. Kwa sababu watu wanadhani wao wanatakiwa waombewe na mwingine alafu vitu vitokee kwao. Umeelewa vizuri? Hawajui kufunga, hawajui kukesha, hawajui kusoma Biblia, hawajui kutafuta Mungu, hawajui kutoa, ila wanataka baraka zije. Hawatoi, hawafanyi hiki wala kile. Jina la Bwana barikiwe. Jambo hilo ni gumu sana kwa sababu haliko kwenye kanuni za Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Kwa sababu hiyo mimi napenda kufundisha. Napenda kufundisha kwa sababu kufundisha kunamsaidia mtu kupata baraka zinazodumu, kwa sababu anazipata kwa sababu kuna kanuni za Mungu anazozizingatia, anazoziishi, alizozielewa. Na moja ya kanuni ambazo nazifundisha leo wiki hii ni kanuni inayoitwa kulipa zaka. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Mtu asikudanganye. Kesho na kesho utabarikiwa, utakuwa na hiki, utaendesha Mercedes Benz na nini, lakini zaka hata hulipi, ibada hata huendi, mifungo hata huendi, mikesha hata huendi, ibada hufanyi, huduma yote hufanyi. Huyo mtu anakudanganya. Hakuna kitu cha hivyo. Jina la Bwana barikiwe. Ni roho ya Adam na Hawa ya kutaka vitu ambavyo hawajavifanyia kazi, vya bure. Mimi Biblia ninayosoma inanionyesha kwamba kitu pekee huwezi kufanyia kazi ni msamaha wa dhambi, wokovu. Jina la Bwana barikiwe. Wokovu tunapata bure. Yesu alishatoa wokovu kwa njia ya damu yake, sisi ni kuingia basi. Haleluya. Shaingia, jina linaandikwa mbinguni, naenda mbinguni. Lakini kuishi mahali pazuri, kuwa na pesa zitakazokusaidia kwenye mahitaji yako ya hapa na pale, kuna kazi za kufanya. Jina la Bwana barikiwe. Haiwezi kuwa bure. Mtu anayekuhubiri inakuja bure, unalala mpaka asubuhi, halafu naenda mtu anakutabiria inakuwa anakudanganya.
Jina la Bwana barikiwe. Haiwezi kuwa bure. Biblia yangu haifundishi hivyo. Labda kama kuna zingine zimetoka siku hizi. Kuna watu wana matoleo mapya ya Biblia tofauti na hizi tunazosoma siku zote. Jina la Bwana barikiwe. Labda kama kuna zilizotoka hii miaka ya karibuni, lakini ile aliyoiasisi Roho Mtakatifu haisemi hivyo. Biblia haisemi kwamba Mungu atakupaka mafuta. Unatenda dhambi, unaishi maisha hayana maadili, husali, hutii neno la Mungu, huna maombi, huna chochote, neno huna, halafu mna upako. Biblia yangu haisemi hivyo. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Biblia haisemi kwamba itatokea tu hutoi halafu nabarikiwa. Haisemi hivyo. Haleluya. Kila fursa za kutoa unakwepana nazo halafu utabarikiwa. Biblia ya kwangu inasema kipimo mtu apimacho ndicho atakacho pimiwa, isipokuwa kipimo hicho hicho. Yaani kama ni bakuli ni bakuli. Tofauti tu ni kwamba ulitoa hujashindilia, hujasukasuka, lakini Mungu anakurudishia kwa kusukasuka. Lakini bakuli lile lile. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Tunasema apandaye haba atavuna. Ndiyo Biblia yangu inavyosema. Kama kuna toleo jipya kwamba mtu anavuna asipopanda, sijui kama lipo. Biblia inaniambia tu kuna mmoja alimwambia Bwana kwamba unavuna usipopanda, akafukuzwa, akatolewa nje. Haleluya. Aliyesema kuna kuvuna bila kupanda alitolewa nje. Aliambia hufai wewe. Hata wasiotaka kupanda wanapeleka kwa wanaopanda, maana yake wanapeleka kwa watoao riba. Maana yake kwa lugha nyingine wanaenda kuwekeza kwa wengine wanaozalisha ili na wao wapate faida, wagawane faida. Jina la Bwana barikiwe. Aliambiwa, wewe ulijua mimi navuna bila kupanda, mbona pesa yangu kupeleka benki, benki ikafanya biashara ikazalisha, yenyewe ikapata faida na mimi nikapata gawio. Jina la Bwana barikiwe. Wewe unatajirikaje bila kuwekeza? Unaiba. Uze jirani yako utaiba. Mbona hamuongei? Muulize hivi, utatajirikaje bila kuwekeza? Utaiba? Haleluya. Kwenye biashara huwekezi, kwenye kilimo huwekezi. Jina la Bwana barikiwe. Na mbinguni nako huwekezi. Unatajirikaje? Haleluya. Kwa sababu ni ama uwekeze huko mbinguni, lakini na kwenye biashara pia, kwenye kilimo, kwenye kazi za mikono uwekeze. Jina la Bwana barikiwe. Hakuna mtu anaweza kazalisha pasipo kuwekeza. Hilo jambo halipo. Vitu vya kiroho na vitu vya kimwili. Uzalishaji unatokea kwenye uwekezaji. Hakuna tofauti na hapo. Ni wokovu tu ndio Yesu alishawekeza, basi sisi tunapokea bure. Hakuna kitu kingine. Hata thawabu tu mbinguni, tukienda mbinguni hakuna mtu atapata thawabu, taji, mpaka ameifanyia kazi. Yaani wokovu tu ndio tunapata bila kufanyia kazi. Lakini hata taji tu watapata waliotumika kwenye injili, kwenye kazi ya Mungu. Taji hatutaenda Bure bure tu, kila moja taji taji. Hakuna. Watu watapata taji waliozifanyia kazi. Watu wa Mungu, mnanielewa vizuri? Haleluya. Kwa hiyo tusiwe na vitu ambavyo watu wanaibua haviko kwenye maandiko, haviko kwenye neno la Mungu. Wala tusikumbwe na vitu vya kuibuka ibuka watu wanaibua haviko kwenye neno la Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo wiki hii nataka kufundisha zaka. Najua ni muhimu sana. Na mimi nazifundisha hivyo kwa ujasiri mkubwa. Si kwamba sifahamu kwamba ukifundisha zaka kuna watu fikra zinawaingia, wameanza kutamani hela zetu sasa. Na mimi haina shida. Haleluya. Wakiwepo wanaosema natamani hela zao, nitawafundisha tu. Sitaacha. Kwa sababu nafahamu hakuna mtu atabarikiwa bila hizi kanuni. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jana nilikuwa nikiwaambia kwamba zaka ni jambo linalostahili kwa mtu yoyote ambaye ana nafasi ama ya Mungu au ya mfalme. Katika ulimwengu wa kawaida, nje ya mambo ya rohoni ya kimungu, ulimwengu wa zamani, kikitu anaita tribute au kodi zilikuwa ni 1 ya 10, na zilikuwa zikienda kwa wafalme. Katika historia za Babeli ya huko nyuma, Uajemi ya huko nyuma, Misri ya huko nyuma na falme za miaka hiyo, tribute walizokuwa zinaenda kwa wafalme zilikuwa ni kila mtu alikuwa anatoa 1 ya 10 yake kwa mfalme. Haleluya. Kodi ya ilikuwa inaitwa kodi ya mfalme. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo wale wazee wale kina Ibrahimu, kina Yakobo, wakati wanatoa zaka kwao, wanasema habari ya zaka na kutoa zaka, hakikuwa kitu tu kimeibuka, kilikuwa ni kitu wanakijua kwamba mtu au Mungu akiwa umempa nafasi ya kumheshimu kuwa Mungu, moja vitu ni wajibu wako kumfanyia ni kumpa 1 ya 10 ya mali zako. Haleluya. Kama ambavyo mtakitwa mfalme ilikuwa ni lazima kumpa 1 ya 10 ya mali zako. Haleluya. Kwa Mungu akamtokea Ibrahimu kwa sura ya kuhani aitwa Melkizedek, akambariki. Lakini alipomaliza kumbariki Ibrahimu naye akampa sehemu ya 10 au 1 ya 10 ya vyote alivyokuwa navyo. Yakobo kadhalika akasema, nitakapofanikiwa nikaenda nikarudi salama na kula na vaa na kadhalika, nitatoa 1 ya 10, kwa kuwa nimejua hapa ni Mungu yupo, nimejua hii ni nyumba ya Mungu, nimejua kwamba alisema vitu vitatu, ni mlango wa mbinguni. Jina la Bwana barikiwe. Nimejua huu ni mlango wa mbinguni, nitatoa 1 ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu jambo hilo ni la kimungu, Mungu naye alipoteua taifa la Israeli akawa mfalme wao na Mungu wao, akawaagiza kumpa 1 ya 10. Ndio tuliomaliza nayo jana katika Walawi sura 27 mstari wa 30 mpaka 34, na katoa na makatazo yake kwamba zaka kama ni ya mbegu au ni ya mazao, matunda ya nchi, haitabadiliwa. Zaka ni ya kwanza, lakini pia zaka ni 1 ya 10.
Inatangulia. Unapolipa zaka, elewa jambo hili. Zaka si tu kwamba ni moja ya kumi ya kile ulichopata. Zaka ni moja ya kumi ya kwanza. Hilo lishike vizuri sana. Si tu ni moja ya kumi, ila ni moja ya kumi ya kwanza. Kama ni fedha, unapopata fedha, kabla hujatenga kununua chumvi na mchele na maharage, tenga zaka kwanza, ndio za maharage zifuate. Jina la Bwana barikiwe. Zaka ni moja ya kumi ya kwanza. Sulemani anasema muheshimu Bwana katika Mithali sura 3 mstari wa 9 na wa 10. Mheshimu Bwana kwa mali zako. Kwa nini? Mheshimu Bwana kwa nini? Kwa mali zako. Kamate hilo. Mheshimu Bwana kwa, kuna kumheshimu Bwana kwa maneno yako, kuna kumheshimu Bwana kwa mwenendo wako, kwa huduma yako, kwa ibada zako, lakini pia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako. Mlishatusikia mara nyingi tunasema kwa kumheshimu Bwana naomba tusimame. Haleluya. Kwa kumheshimu Bwana naomba tupige magoti. Tupige magoti kwa kumheshimu Bwana. Tusimame kwa kumheshimu Bwana. Sasa siku nyingine tuzoee na kusema tumheshimu Bwana kwa kumtolea sadaka. Haleluya. Sulemani anaandika katika Mithali anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Haleluya. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Kuna wengi wetu Mungu anapata heshima zetu kwenye vitu vingine vingi, lakini ikifika kwenye mali zetu Mungu anakosa heshima kabisa. Haleluya. Inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mstari wa 10 anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika kwa divai mpya. Kuna mtu anafahamu shinikizo ni kitu gani? Nani anafahamu shinikizo? Nani hafahamu shinikizo? Okay. Nani anafahamu shinikizo? Nyosha mkono. Nani hafahamu shinikizo? Ehe. Nani hafahamu Kiswahili? Maana kuna watu wanyoshi kote kote. Sasa sijajua ni kutojua Kiswahili au. Bwana Yesu asifiwe. Shinikizo ilikuwa ni aina fulani ya wakati walipokuwa kikamua zabibu miezi ile, hapakuwa na viwanda kama vya sasa vya usindikaji, uchakataji, wanatumia Kiswahili cha miaka hii kusindika au kuchakata, havikuwepo. Kwa namna ya kuchakata zabibu ili wapate divai, walikuwa wanatengeneza ka aina fulani kama kashimo, wanakajengelea vizuri, halafu wana mtambo. Mitambo ile ni ya sana sana mingi ilikuwa ni ya miti. Kuna namna wakizungusha, wameziingiza mahali, zinabanwa zile zabibu. Zikibanwa hapo kwenye mashine imejengwa hapo kwenye hako, nimesema kama kashimo hivi, alafu wanaendesha ule mtambo wa miti, inabanwa, halafu ile juice inaanza kutoka, inatiririka, halafu inaenda, kuna kashimo kingine kako huku chini kakuikinga, inatiririka kutoka huku na kuja inategwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa hicho kitu chote ndicho kilichokuwa kinaitwa shinikizo. Haleluya. Kwa anaposema mashinikizo yako yatafurika divai mpya, maana yake ni kwamba wewe kwako mavuno ni kila msimu. Mavuno ya mwaka huu yanakutana na ya mwaka mwingine, ya msimu huu yanakutana na ya msimu mwingine. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo Biblia inasema tumheshimu Bwana kwa mali zetu na kwa malimbuko ya mazao yetu. Ghala zetu zitajaa kwa wingi na mashinikizo yetu yatafurika divai mpya. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Mungu akawa ameliweka jambo hilo katika Torati wakati wa Musa. Kwambia Musa alizungumza na Mungu maneno mengi, na miongoni mwa mambo Mungu alimwelekeza, kwa kuwa wamekuwa taifa lake na wamekuwa watu wake na yeye ni mfalme wao, ana haki ya kupokea zaka kutoka kwao. Na akasema wajue siku zote, wote wajue kwamba sehemu ya 10 ya chochote watakachopata katika nchi ile awapayo ni ya Bwana, ni ya kwake. Jina la Bwana barikiwe. Na haitabadiliwa kama tulivyosema. Kama ni ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, kibadili zote, ng'ombe wote wawili ni wa Bwana. Kama ni kondoo, ukisema unambadili, kondoo wote wawili wameshakuwa watakatifu kwa Bwana. Zaka inaitwa sehemu takatifu kwa Bwana. Inapokuwa takatifu kwa Bwana, maana yake huwezi kula ukabaki salama, kwa sababu ni takatifu kwa Bwana. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Na kienda katika Malaki, ambaye pia aliishi enzi hizo hizo za Torati za Agano la Kale, Malaki anasemea hivyo jambo hilo kwa neno la Bwana katika sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 12. Malaki sura ya 3 mstari wa 7 mpaka mstari wa 12. Vitu kadha mahali hapo. Jina la Bwana barikiwe. Anasema hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, kayaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linazungumza watu wakiishi sasa katika utaratibu huo ambao lazima ujue si sheria. Ulianza kwa sababu ya vitu kadha vilivyokuwa katika waamini wale wa kwanza. Moja, ulianza kwa sababu waumini wale wa kwanza walimpenda Mungu. Kwa zaka ilitoka katika vina vya moyo wa kumpenda Mungu na kumheshimu. Nimesema zaka ilikuwa ni haki ya mfalme, sawa? Kwa hiyo kule kutoa zaka kwa wale waamini wa mwanzo kulikuja kwa sababu walimuona Mungu kwao ni mfalme. Walimheshimu, walimweka mahali pa juu. Na kwa sababu hiyo kwao zaka ikawa ni stahili yake kwa nafasi ile, kwa sababu zaka ilikuwa ni ya mfalme. Hata katika watu wa mataifa wasio wa Kristo au wasioamini wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Walimheshimu. Zaka haikutoka kwenye sheria. Sheria ilikuja baadaye. Kuja kama sheria ndani ya Torati ni jambo la baadaye. Ibrahimu hakutoa zaka kwa sababu kuna sheria. Hapakuwa na sheria wakati ule. Jina la Bwana barikiwe. Hapakuwa na Torati wakati ule. Yakobo hakutoa zaka kwa sababu kuna sheria. Wakati wa Yakobo hapakuwa na sheria. Hapakuwa na Torati. Ilikuwa ni kutambua hapa kuna Mungu. Mfano wake mzuri kwa wale mnaosoma Biblia, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6, unaposoma habari za Elisha akaenda Shunemu. Haleluya. Alipoenda Shunemu akafika mahali mwanamke mmoja mwenye cheo, Biblia inaita mwanamke mwenye cheo, akamshurutisha aje ale chakula. Haleluya. Hapakuwa na sheria ya kumhudumia mtu wa Mungu yule, lakini upendo wake kwa Mungu na kumuona mtumishi wa Mungu alilazimika kumhudumia. Kwa akamshurutisha, njoo lazima nyumbani kwangu. Yule mtu wa Mungu akaenda kala. Kwa ikawa sasa ndio hivyo, kila siku akisafiri akipita pale anakula. Baadaye yule mama akamwambia mume wake, naona huyu mtu anayekuja hapa mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Akasema tufanye kitu kikubwa zaidi ya hicho. Tumjengee chumba hapa kwenye ukuta, halafu tufanye pia na kitanda mle ndani na meza na kinara cha taa, ili kila atujiapo isiwe ni kula tu na kuondoka, au analala hapa. Jina la Bwana abarikiwe. Huo ni upendo. Zaka ilitoka kwenye mioyo yenye vina vya upendo kwa Mungu wa namna hiyo. Ni msukumo wa upendo kwa Mungu ndio ulianzisha zaka kwa wale wazee wa zamani. Jina la Bwana barikiwe. Walivyomheshimu Mungu, walivyomcha Mungu, walivyomtumaini Mungu, walivyomtambua nafasi yake. Haleluya. Kwa kutokulipa zaka kwa mtu anaitwa mwamini, ni mwamini asiyetambua na abudu Mungu aina gani. Haleluya. Anaabudu Mungu asiyemjua. Ni kama wale watu wa kule Athene wana madhabahu, alafu Mungu mwenyewe wanayemjengea madhabahu hawamjui. Wanaandika kwenye madhabahu kwa Mungu asiyejulikana. Haleluya. Unajengea madhabahu Mungu usiyemfahamu. Wakajenga madhabahu, alafu wanayemjengea madhabahu hawamjui. Wakaamua kuandika kwenye madhabahu zao, kwa Mungu tunajenga hii madhabahu na tunaiweka wakfu kwa Mungu asiyejulikana. Haleluya. Haleluya. Watu wanaabudu Mungu asiyemjua. Ndio maana hawampi zaka zake, kwa sababu hata hawamjui. Hawajui wana Mungu aina gani. Hawajui wanaabudu Mungu aina gani. Hawajui wameamini Mungu aina gani. Kwa hata namna ya kumheshimu hawajui. Namna ya kumpenda hawajui. Kwa sababu Mungu mwenyewe naye hawamjui. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Ibrahimu alifanya hivyo kwa sababu alimjua Mungu. Alipotambua ni kuhani wa Mungu aliye juu sana, hawaulizani juu ya hilo, akampa. Yakobo alipogundua hapa mahali Mungu yupo, hakuwa na maswali mengine ya kuuliza, zaka nitaleta hapa. Haleluya. Mungu yuko hapa, nitaleta zaka. Haleluya. Kumbe hapa ni nyumba ya Mungu, nitaleta zaka. Si jambo la kuhoji. Amejua kumbe hii ni nyumba ya Mungu, basi nitaleta zaka hapa.
Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu anawaambia watu, anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka, mmeacha. Anawaambia wakati taifa limeacha kwa linalipa zaka, watu wameacha kwa linalipa zaka. Hapa akasema tumekuachaje? Sijui walikuwa wameshaambiwa tayari wanaiba, wao wenyewe ndio wakasema kwani mwanadamu anaweza kaibia Mungu? Haleluya. Wao wenyewe wakahoji, mwanadamu anaweza kamwibia Mungu? Mungu akasema ndio. Tunakuibiaje? Akasema mnaniibia zaka na dhabihu. Lile neno mnaniibia limeandikwa kwa tafsiri za Kiingereza, baadhi ya tafsiri zinasema mnaninyang'anya, mnanipora. Kupora, robbing. Na rob ni kupora. Yaani ninawaona kabisa lakini mnachukua kwa nguvu. Maana Mungu hawezi kuwa haoni. Kuiba na kupora ni vitu viwili vinafanana lakini vina tofauti ndogo. Kupora ni kuiba, lakini sio kila kuiba ni kupora. Haleluya. Kuiba mtu akiwa hakuoni ni kuiba, lakini sio kupora. Kupora ni kuchukua kwa nguvu, anakuona, anapiga na kelele, anashikilia na unavuta mpaka unaondoka na kitu chake. Hiyo ndio inaitwa kupora. Sasa Mungu anaona kila mahali. Ukipata shilingi 10,000 anaelewa kuna 1,000 yake hapo, lakini unaila na kuona. Sasa hiyo ni kupora. Maana sana kuona kwa nguvu, apende asipende, utachukua, unaichukua na yeye anaiona. Sasa Mungu anasema mnanipora. Wanasema tunakupora namna gani? Mungu anasema mnanipora zaka na dhabihu. Jina la Bwana barikiwe. Alafu anasema kwa sababu hiyo mmelaaniwa kwa laana. Nataka kusema kitu gani mahali hapa? Nataka kusema kwamba watu ambao sababu zinazofanya watu wasio waaminifu kwenye zaka kubakia maskini, au kama wasipobakia maskini basi walikokuwa waende hawafiki, wanaenda wanarudi nyuma. Jina la Bwana barikiwe. Ni hizi zifuatazo kama tunavyosoma kwenye mistari tuliyosoma. Kwanza, hawavuni, hawana cha kuvuna. Kuvuna ni matokeo ya kupanda. Jina la Bwana barikiwe. Mtu asiyelipa zaka maana yake hana cha kuvuna. Ndio maana ni vyepesi mtu huyu kuendelea kuwa maskini, kwa sababu hana cha kuvuna. Kwa sababu mtu aliye na kitu cha kuvuna ni yule aliye na kitu alipanda. Wangapi wananielewa? Mtu ambaye ana kitu cha kuvuna ni yule ambaye pia ana kitu alipanda. Hakuna mtu ambaye hana kitu alipanda anategemea kuwa na kitu cha kuvuna. Mtu anayevuna ni yule ambaye anacho kitu alichowahi kupanda. Wangapi wananielewa? Haleluya. Soma katika Hosea sura 8 na mstari wa 7. Nasema, kwa maana wao hupanda upepo, nao watavuna tufani. Nafaka haina bua, machipuo yake hayatoi masuke.
Hata ikiwa yatoa, wageni watayameza. Umeelewa hiyo kitu? Kwa kuwa msimu wa kupanda ulipokuja, wao walipanda upepo. Panda upepo maana yake ni kutokupanda chochote, hewa. Haleluya. Msimu wa kupanda ulipokuja, wakapanda upepo. Na kwa sababu walipanda upepo, basi watavuna tufani. Haleluya. Lakini kwa habari ya nafaka, nafaka zao zote hazitakuwa na mabua. Mabua si mnayafahamu? Hasa wakulima wa mahindi mnajua mabua ni nini. Haleluya. Maana yake hakutakuweko mavuno, maana mavuno yanakuwa kwenye mabua. Nafaka zao hazitakuwa na mabua, machipuo yake hayatatoa masuke, na hata yakitoa masuke yataliwa na wageni. Unakuta alikuwa amelima na anakuambia mchungaji alipita hapo bwana, akapitisha ng'ombe wake hapo, nilienda nikakuta ng'ombe amemaliza kila kitu, ndio wageni wenyewe. Haleluya. Mtu amelima shamba lake, alafu kwa bahati mbaya, yeye anaita bahati mbaya, kumbe ilikuwa imetengenezwa na kwenye ulimwengu wa roho. Kwa bahati mbaya mtu anachunga ng'ombe vibaya, wanapitia hapo, wanamaliza kila kitu. Wasipokuwa ng'ombe basi ndege. Kwa wengine wanaokaa majirani na mapori mapori huko, tembo wanatoka kusikojulikana, wanaharibu kila kitu, au nguruwe. Haleluya. Nguruwe wanalala mla, naamka asubuhi nguruwe wamemaliza shughuli yote. Jina la Bwana barikiwe. Zingine wezi tu wamepita, wamevuna mahindi yote, wamepeleka kuuza sokoni. Hiyo ndio anasema wageni, hata kama alikuwa amepata mabua masuke, kabla hajakula yeye, wageni watapita hapa. Na hivi vitu tunavyozungumza vinawatokea watu, hata kwenye hela zetu vinatokea. Jina la Bwana barikiwe. Anavuna, wanakula wageni. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini watu wanaokwepana na zaka umaskini hautahama kwenye maisha yao. Watu wanaokwepana na zaka umaskini hautahama kwenye maisha yao kwa sababu hawana mavuno. Kwa sababu mavuno ni matokeo ya mapando. Ukipanda ndio unatarajia kuvuna. Kwa kuwa hakupanda hawezi kutarajia kuvuna. Sababu ya pili kwa nini umaskini hawezi kuondoka, hakuna baraka wanazozivuta. Haleluya. Baraka ziko kwenye ulimwengu wa roho, na ili zije kwa mtu lazima kuwe kuna force inazivuta kumjia mtu. Haleluya. Kwenye Kumbukumbu la Torati anasema ukisikiliza neno langu kwa bidii na kuyafanya yaliyoandikwa na nini, baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Huku kwenye Malaki anasema nitamimina baraka zije, halafu kusiweko na nafasi ya kutosha. Kutokulipa zaka maana yake kunafanya mtu asiwe na baraka zinazomwijilia. Na kwa sababu ni mtu anaishi maisha yake hayana mlango wowote unaomletea baraka, basi maskini unazungukia hapo hapo kwake. Haleluya. Uhitaji unaenda kuzungukia hapo hapo kwake. Jina la Bwana abarikiwe. Kwa sababu hakuna mlango wa ulimwengu wa roho unao attract baraka kuja kwake, unaovuta baraka kuja kwake. Na kwa sababu hiyo kinyume chake kipo. Anasema kwa kuwa mnaniibia au mnanipora, basi mmelaaniwa kwa laana. Kwa kuwa hakuna baraka, basi badala yake kuna laana. Jina la Bwana barikiwe.
Laana ni kitu kigumu sana kukitafsiri na ni kigumu sana kukigundua. Kuna vitu vingi sana tunaweza tusigundue ni laana, tukadhani ni hali tu. Vingine tukaviita bahati mbaya tu, vingine tukaviita ajali tu, vingine tukaviita majira tu mabaya. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Ibiwa ibiwa. Sisemi mtu akiibiwa ni laana. Nasema ndio maana nimesema wakati mwingine kuvitenganisha ni vigumu sana. Haleluya. Ajali zinazosababisha upoteze hiki, upoteze na kile, uharibikie kile, hivyo. Jina la Bwana barikiwe. Laana ina tabia ya kusababisha mlango kufungika kabisa wa baraka. Ina tabia ya kuleta ugumu mkubwa. Jina la Bwana barikiwe. Naposema hivyo simaanishi kila ugumu ukikutana nao ni laana. Lakini pia kuna wakati mwingine unaweza kujidhani ni pepo, kumbe ni laana. Haleluya. Kuna mengine unaweza kudhani ni shetani kajiinua, kumbe ni laana ipo. Haleluya. Mengine unaweza kudhani ni majira tu, siku hizi unajua uchumi ni mbaya, sijui nini nini, wezi vibaka nao wamekuwa wengi, kumbe ni laana. Haleluya. Lakini nachosema ni kwamba mtu asiyelipa zaka anaishi maisha ambayo muda wote anatembea ndani ya laana. Anafanya kazi ndani ya laana, analima ndani ya laana, anachuuza ndani ya laana, anafanya vitu vingi ndani ya laana, anaishi laana inaishi pamoja naye. Laana inatembea kwenye maisha yake na kwenye vitu vyake vyote. Leo nazungumza zaka. Lakini kuna siku wale mliokuwepo miaka fulani, nadhani kwa mwaka juzi, nilifundisha somo linaloitwa laana. Nilizungumza upana wa laana ni nini. Laana haisababishwi na zaka peke yake. Zaka nacho ni kipengele kimoja tu kinachoweza kuleta laana kwa mtu. Lakini vitu vya kiroho vinaweza kuleta laana kwa mtu navyo viko vingi. Haleluya. Moja, kutokufanya kazi ya Mungu au kutokumaanisha. Ndio maana wakati mwingine nakutana na viongozi mara kwa mara. Kuna laana ya kutofanya kazi ya Mungu kwa bidii. Biblia inasema amelaaniwa yeye afanyaye kazi ya Mungu kwa mikono milegevu. Kujua tu nina wajibu huu kwa Bwana halafu huufanyi, hiyo peke yake inatosha kuleta laana. Haleluya. Kutoheshimu wazazi wako nako kuna laana yake. Jina la Bwana barikiwe. Laana ina vyanzo vingi. Sasa hivi nazungumza chanzo kimoja tu, laana itokanayo na kutokulipa zaka. Lakini kutokulipa zaka sio chanzo pekee kinachoweza kuleta laana kwenye maisha ya mtu. Maisha ya mtu yanaweza kukutana laana kwenye vyanzo vingi. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu hiyo Biblia inasema mmelaaniwa kwa laana kwa kuwa mmenipora zaka na dhabihu. Ndio maana umaskini utaendelea kuwepo kwa watu wasio waaminifu kwenye kulipa zaka, kwa sababu kutokulipa zaka ni moja ya vyanzo vya kumfanya mtu kuishi katika maisha yanayotembea ndani ya laana. Jina la Bwana barikiwe. Na mtu akitembea ndani ya laana hawezi kufanikiwa, kwa sababu anatembea ndani ya laana.
Anafanya mambo yake yote ndani ya laana. Jina la Bwana barikiwe. Sababu nyingine yaweza kumfanya mtu huyu aendelee kuwa maskini kwa sababu ya kutokulipa zaka ni kwa sababu walaji hawatakoma kwake. Alaye, Biblia inasema nitamkemea alaye. Kianza kunalipa zaka kwa uaminifu na dhabihu, nitamkemea yeye alaye. Haleluya. Kula ni vitu hivi tunavyoita ajali, mabalaa hivi. Unapata ajali hili naondoka na hela kadhaa. Unapata ugonjwa hili naondoka na hela kadhaa. Unapata shida hii naondoka na hiki na hiki. Unapata msiba huu unaondoka na, yani vinakuwa sasa vinafuatana, viko tu, yani haviondoki kwenye maisha, kinatoka hiki kinakwenda kile, kinaenda kile, kinaenda kile, kinaenda kile, maadamu tu hela ziendelee kuondoka tu. Unazipata, ulikuwa unataka kuanza kufanya kitu fulani, mara hiki kimetokea kinachukua, mara kile kimetokea kinachukua. Kwa hela yote iliyokwepa kulipa zaka inaenda na zaidi ya hiyo. Haleluya. Ile uliyosema nikitoa zaka itapungua, linakuja lingine linaichukua yote, linachukua na ile nyingine na ile nyingine, mpaka unaenda unakopa na nyingine. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo kukwepa kulipa zaka wakati mwingine ni kutokufahamu. Gharama mtu anaingia kwa sababu ya kutokulipa 5,000 ya zaka ambayo alikuwa mpe Bwana, inaweza ikaacha imeondoka na 200,000 zake kabisa. Aliacha kulipa 5,000, lakini matokeo yake yanaondoka na 200,000. Jina la Bwana barikiwe. Hiyo ninaita yeye alaye kula. Vyanzo vitakavyokula mapato yako na vitu vyako vinaibuka kutoka kusikotabiriwa na kusikojulikana, vinaibuka kusikotarajiwa. Hiki kinaibuka kinakula vile, hiki kinaibuka kinakula vile, kinaibuka kinakula vile, kingine kingine kinakula vingine, vinaibuka kusikojulikana, vinakula. Mungu anasema kwa sababu kulipa zaka nitamzuia yeye alaye asile mazao ya nafaka yako. Jina la Bwana barikiwe. Kuna tofauti ya alaye na aharibuye. Mwana Mungu amesema yote mawili. Amesema nitamkemea alaye, lakini pia nitakemea na aharibuye. Kwa sababu kuharibu ni kitu kingine na kula nako ni kitu kingine. Kuharibu ni kuharibu. Haleluya. Unanunua masahani, unajaribu kufanya hivi, alikuwa anatoa kimoja vinaporomoka vyote. Hapo ilikuwa ni 50,000. Imenunua kaseti kadogo kadina, kanaondoka kote kwa pamoja. Huyo ni aharibuye. Huyo sio alaye, huyo ni aharibuye. Unajaribu kupika na mchele wenyewe umetoka kununua kilo 2 shilingi 3,000, unaungua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnalala njaa na hela ya chakula ilikuwepo, lakini kunatokea shida tu, unajisahau kidogo, mchele wote unaungua. Huyo ni aharibuye. Kwa kunatokea incidents za kuharibika. Kuna mtu mmoja nilikuwa namsoma kwenye, nadhani ilikuwa kwenye YouTube juzi juzi hapo. Alidunduliza akawa na hela kwenye, anaweka hela kwenye kibubu. Kibubu sijui cha aina gani. Ameweka, alikuwa na mpango si wa kununua kitu gani. Alipokuja baadaye kuangalia, Panya aliingilia wapi hata haieleweki. Zile hela zote alizokuwa anaweka najua zipo. Shika na fungua ni unga. Anaweka panya nakula. Anaweka mpaka nazalia na humo humo. Huyo ni aharibuye. Hela zinaliwa na panya hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi nayosema mnajua matukio ya vitu kuharibika kwa vyanzo tofauti tofauti. Hiki kimeharibika hivyo, hiki kimeharibika vile, kile kimeharibika vile. Maadamu tu najaribu kuweka vitu vinaharibika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu anazungumza shida nyingine ambayo nayo inafanya mtu asifanikiwe, ni vitu kuharibikia karibu na kuvipata. Anasema mzabibu wako hautapukutisha kabla ya wakati wake. Kwa kuna kitu kinachoitwa kupukutika kabla ya wakati wa mavuno. Karibu na mavuno kitu kinaharibikia pale pale. Umefanya mpango wa biashara fulani, umekaibisha kabisa, kameenda kamesogea, ndio hela unazipata jioni, mara unapigiwa simu ule mpango umeharibika. Jina la Bwana barikiwe. Mambo yanaharibikia karibu karibu na mafanikio. Hiyo inaitwa kupukutika kabla ya mavuno. Kama matunda umeyaona yalikuwa ameweka kabisa, mavuno yalikuwa yanaonekana na yanatia moyo, yamekaribia, halafu kabla hujayashika yamepotea, yameharibika. Inaitwa kupukutika. Kwa kuna laana ya alaye, kuna laana ya aharibuye, kuna laana ya kupukutisha. Vyovyote vinampata mtu kwa sababu ya kutokulipa zaka. Kupukutika, vitu kuharibikia, ameshaamini anavyo. Vitu kupotea, ameshaamini amepata. Haleluya. Ameshaamini mafanikio haya hapa, ghafla mambo yamebadilika. Jina la Bwana abarikiwe. Haleluya. Mtu anakupa tenda kabla na mkopo umeshakopa jamani wa kuanzisha hiyo biashara, ghafla anaambia maamuzi yamebadilika, mkuu amekataa. Haleluya. Umeelewa vizuri? Hiyo inaitwa kupukutika. Kwa kuna kupukutika, kuna kuharibu, kuna kula. Bwana Yesu asifiwe. Yote hayo yanamnyima nafasi mtu ambaye halipi zaka kufanikiwa, kwa sababu anakutana na shida zote hizo. Kwanza, kutokuvuna, kwa sababu hana alichopanda, kwa hiyo hana anachovuna. Pili, kukosa baraka, kwa sababu hana mlango wa baraka. Tatu, kuishi kwenye laana. Laana inayotembea nayo inamharibia kila kitu. Nne, kuharibu, vyanzo vya uharibifu vinakuwepo vya kutosha. Tano, kula walao bila mpangilio. Sita, kupoteza mavuno karibu na kuyapata, kupukutisha mavuno. Haleluya. Hizo ni sababu zitakazofanya mtu yeyote ambaye si mwaminifu kwenye zaka asipenye hata kidogo. Lakini mwaminifu, nataka niwahakikishie, kama si leo basi kesho utapenya. Kama si mwaka huu basi mwaka kesho. Wala usikate tamaa kuwa mwaminifu. Biblia inasema tusichoke kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Haleluya. Lakini Zaburi anasema 37, Ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Kabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru, ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Jina la Bwana libarikiwe. Haiwezi katokea mtu mwaminifu Mungu akamdharau. Haiwezi katokea. Jina la Bwana barikiwe. Haiwezi katokea mtu mwaminifu akakosa matunda ya uaminifu wake. Dumu kuwa mwaminifu. Lakini kama si mwaminifu, neno la Mungu linakuhakikishia kwamba haitatokea ukapenya. Unakwenda unarudi nyuma. Najaribu kwenda mbele unarudi nyuma kwa sababu ya kutokuwa na uaminifu. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Kwa dakika zilizosalia niseme kitu kingine, kipengele kingine kimoja, baadaye tutafunga ili tuendelee kesho. Haleluya. Nataka nizungumze hicho nilichotangulia kukisema kwamba zaka halipasi kuwa jambo linalotawaliwa na sheria, linalopaswa kuwa jambo linalotawaliwa na neema. Tunapoishi, niwahi kufundisha nadhani Jumapili moja jambo hilo, na pia kwenye kongamano la vijana niligusia vitu vya namna hiyo. Jina la Bwana barikiwe. Watu katika miaka hii, moja ya mambo pia yanatukosesha baraka, pamoja na kwamba wakati twadhani tu waaminifu, ni kwa sababu hatujui kufanya mambo katika neema kulivyo tofauti na kufanya mambo katika sheria. Kwa hiyo tunaishi kwenye neema, lakini tunafanya mambo kama tuko kwenye torati. Haleluya. Namna ile ile watu walivyofanya mambo hayo wakati wa torati, ndivyo tunavyotaka tuyafanye kwa moyo ule ule na kwa mtazamo ule ule. Jambo hilo pia laweza kutukosesha baraka. Jina la Bwana barikiwe. Tukiwa tunafanya mambo lakini tukafanya si kama neema ya Mungu, tunafanya kama mzigo fulani ambao inabidi tufanye, tusije tukaonekana hatujafanya. Mungu asije akaonekana atulaumu kwa sababu hatujafanya. Kuna watu wanaelewa nilichosema hicho. Haleluya. Hilo nalo ni la muhimu sana. La muhimu sana, na hali apply kwenye zaka peke yake, lina apply kwenye mambo yote tunayoyafanya kwa Mungu. Katika kipindi hiki cha Yesu Kristo, shetani asije akakudanganya kwamba unaweza kununua upendeleo wa Mungu, unaweza kununua baraka za Mungu, unaweza tu kumpendeza Mungu na halafu Mungu akaanza kufanya vitu kwenye maisha yako. Haleluya. Unaweza tu kumpendeza Mungu, na kwa hiyo una motive yako, tazamo wako na msukuma moyo wako uwe ni kufanya mapenzi ya Mungu, uwe ni kutafuta kumfurahisha Mungu, sio kutimiza mradi fulani, sio kutimiza takwa fulani. Iwe ni kiu na njaa ya kumfurahisha Mungu, ya kumpendeza Mungu. Kufanya mambo kwa kutimiza takwa fulani na kufanya mambo kwa nia ya kumfurahisha Mungu ni mambo mawili tofauti. Naweza kumefanya jambo hilo hilo, lakini ndani moyo una jambo ama kutimiza takwa fulani au kumpendeza. Kinacholeta matokeo ni kilichofanyika katika dhamira ya kutafuta kumpendeza Mungu, sio dhamira ya kutaka kutimiza takwa fulani. Haleluya. Kwenye sheria mambo yalifanyika kwa dhamira ya kutimiza matakwa. Haleluya. Sheria yalikuwa ni matakwa, ambayo watu wanatakiwa wapende wasipende wayafanye. Na mtu akilifanya watu hawaangalii moyoni mwake alikuwaje. Amelifanya na nungunika, amelifanya aliona ni mzigo, amelifanya watu wamuone, vyovyote vile. Maadamu amelifanya anahesabiwa haki hivyo hivyo. Kipindi cha neema hauhesabiwi kwa sababu umelifanya, unahesabiwa kwa sababu umelifanya kwa moyo upi. Kwa hiyo kwenye kipindi cha neema Mungu haangalii ulichofanya, anaangalia moyo uliokifanya. Hata kwenye zaka Mungu haangalii kiasi cha zaka ulichotoa tu, anaangalia pia moyo uliolipa zaka. Umeelewa vizuri? Ni tofauti na kipindi cha sheria. Kipindi cha sheria haiangalii ndani, inaangalia tendo. Ndio maana sheria au torati kwa lugha nyingine rahisi ni maisha ya kuhesabiwa haki kwa matendo. Neema ni maisha ya kuhesabiwa haki kwa imani. Tunakwenda pamoja? Kipindi cha torati ni maisha ya kuhesabiwa haki kwa matendo ambayo umetenda. Kipindi cha neema ni maisha ya kuhesabiwa haki kwa imani unayoitumia katika kufanya matendo hayo. Tunahesabiwa haki kwa imani, si kwa matendo. Jina la Bwana barikiwe. Kwa wakati mwingine tunaweza kuwa na maswali mengi, mbona nalipa zaka lakini mambo moja mbili tatu yanaenda hivyo? Wakati mwingine hilo nalo linakucheki. Haleluya. Unatoa kwa moyo wa kutaka kununua. Mungu, anatoa zaka yangu hii, kesho nataka na mimi nikuone umefanya hiki. Mnauziana. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nacho ni muhimu kujifunza tunapofanya mambo yoyote ya Mungu, si zaka peke yake, mambo yoyote ya Mungu. Mungu sasa hivi haangalii ulivyofanya, anaangalia moyo uliotumika wakati unafanya hayo. Ulikuwa ni moyo upi, wa aina ipi? Haleluya. Biblia inazungumza mafundisho ya Yesu. Sina hakika kama naweza kumaliza, lakini nianze tu na naona nina dakika chache, mbili tatu zimebakia. Wacha nisisome maandiko, nitasoma kesho. Lakini nitakusema katika kipindi hiki cha neema, ulipaji wetu wa zaka lazima utawaliwe na upendo tunaompenda Mungu. Sawa? Kumpa kwetu Mungu zaka kutawaliwe si sheria, bali upendo tunaompenda Mungu. Na tukitoa zaka kwa sababu tunampenda Mungu, hakuna mtu hata mmoja atasema moyoni mwake, nikitoa sasa si nitapungukiwa hiki. Haitakuwepo. Haleluya. Haitakuwepo mtu kusikia hili nalo ni mzigo mkubwa, lakini inabidi nifanye kwa sababu nimeokoka. Kuna watu walipa zaka kwa namna hiyo. Kwa kweli na shida nyingi, lakini kwa kuwa nimeokoka siwezi kuacha kulipa zaka, inabidi tu nitoe. Hiyo sio namna ya kulipa zaka. Haleluya. Mungu katika mambo yote ikiwemo na utoaji anataka tumtumikie kwa furaha. Tunapotoa kwa Mungu, tutoe matoleo yetu kwa Mungu kwa furaha. Jina la Bwana barikiwe.
Tufurahie kumhudumia Mungu. Tufurahie kumtendea Mungu mambo ambayo ni wajibu wetu kuyafanya kwa Mungu wetu. Haleluya. Kwa zaka inapaswa kuwa ni matokeo au itawaliwe na namna tunavyompenda Mungu. Tukimpenda Mungu, jambo la kulipa zaka linajileta lenyewe. Haleluya. Hakuna mahali itakuwa mzigo wala litaleta hali ya kusukumana na kupata maumivu. Halitaleta maumivu hata kidogo. Haleluya. Lakini zaka pia inatakiwa itawaliwe na imani tulionayo kuhusu upaji wa Mungu. Tukifahamu na Mungu akatusaidia kufahamu kwamba hatuna chochote isipokuwa ni kimetoka kwa Mungu, na hatuwezi kuwa na chochote isipokuwa ni kile tumetoa kwa Mungu. Hatutapata shida kutoa kwa Mungu. Haleluya. Tunapata shida kutoa kwa Mungu kwa sababu wakati mwingine hatujui wala hatuna imani katika upaji wa Mungu. Na watu Mungu alikuwa anawajaribu tu awaonyeshe kwamba yeye ni mpaji. Anawakamata mahali hawana kitu, halafu anawaambia watoe. Nakumbuka wanafunzi 12 wa Yesu wana mikate mitano na samaki wawili, alafu Yesu anawaambia kalisheni watu muwape chakula. Wao wanamwambia Yesu waambie wakanunue wenyewe. Haleluya. Haleluya. Wanamwambia Yesu waambie wakanunue wenyewe chakula. Yesu naye anasema wapeni ninyi chakula. Nao wanajua na mikate mitano na samaki wawili, wao wenyewe wako 12 na Yesu wa 13. Sasa mikate ile sijui ukubwa wake, Biblia haijasema. Kama ni mamikate kama tunayoyaona hapo kama ngaferi labda. Lakini kama ni mikate kama hii wanaonyesha kwenye sinema ile imekaa kama chapati. Wenyewe walikuwa wanajua hapa kwanza hatutashiba. Tuko wanaume 10, na unajua ulaji wa wanaume na wanawake vinatofautiana. Tuko wanaume hapa 13. Chapati 5. Haleluya. Na samaki wawili. Alafu Bwana anasema tushirikiane na hawa tena. Yesu waambie wakajinunulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawajaribu kutoa mahali ambapo wao nao wanaona hawana, ili awaonyeshe kwamba yeye ndiye mpaji. Na Mungu asipokusaidia kujua Mungu ndiye mpaji, siku zote utapata shida kwenye kulipa zaka. Mungu asipokufungua moyo wako na ufahamu wako wa kutambua kwamba Mungu ndiye mpaji, mara nyingi utaiba zaka. Chanzo cha kuiba zaka ni kukosa imani ya upaji wa Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Ni watu kukosa imani juu ya upaji wa Mungu. Lakini watu wakiwa na imani juu ya upaji wa Mungu, kulipa zaka si jambo gumu. Haleluya. Haleluya. Yule mwanamke Msarepta yule alikuwa na mkate unaotosha, unga unaotosha kutengeneza mkate mmoja anaweza kula pamoja na mwanawe, na hata hivyo wasishibe, halafu umeisha. Mungu akamjaribu kutoa ule mkate, kugawa mara mbili. Atoe kaunga kidogo amtengeneze mkate mtu wa Mungu, halafu baada ya hapo atengeneze wa kwake. Naye anajua kukagawanya haka kaunga atoe mikate miwili ni kazi. Haleluya. Sasa hatujui alitoa wote unga wote akatengeneza mkate wa yule mtu wa Mungu au aligawa mara mbili, hatujui. Lakini tunachojua alitengeneza kwanza mkate wa mtu wa Mungu. Kilichomshangaza kurudi kwenye debe la unga, unga umo wa kutosha. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Alipomaliza kutoa ule unga, akarudi kuangalia debe lina unga wa kutosha.
Wakapika wakala, kurudi kuangalia tena umo wa kutosha. Hivyo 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 mpaka msimu wa njaa wote ukapita, unga haujawahi kupungua kwenye ile debe. Jina la Bwana barikiwe. Mungu atusaidie kujua kwamba Mungu ni mpaji. Hakuna mtu atapata shida kwenye kulipa zaka tukitambua kwamba vyote vinatoka kwa Mungu na Mungu ni mpaji, na hakuna mtu anaweza katoa akashinda Mungu kwenye utoaji. Kwa sababu wakati mwingine tunajidhania kwamba sisi twaweza kuwa toaji alafu Mungu akabaki bahili. Ndio maana tunapata shida kwenye kutoa. Tunamfanya Mungu ni mtu. Hivi nikimpa, kwani yeye kuna siku atanipa? Si watu tunaonaga hivyo. Haleluya. Hivi nikimpa huyu jamaa kweli kuna siku atanipa huyu? Sasa na Mungu wakati mwingine tunamfanya mtu. Tunadhani tukimpa hivi na yeye kuna siku atatupa. Haleluya. Hakuna siku utatoa ukamshinda Mungu kutoa. Huna siku hata moja utawahi kutoa halafu utoe zaidi ya Mungu anavyotoa. Hutaweza, haipo. Huna haja ya kukosa imani ya kulipa zaka kwa sababu ya uhaba wa vitu. Umepata kidogo, umepata kichache. Usiache kulipa zaka kwa sababu umepata kichache, kwa sababu hicho hicho Mungu amekupa, lakini anataka akujaribu halafu akutendee miujiza. Na wengi tumekosa miujiza yetu kwa sababu hiyo. Wengi tumepishana na miujiza yetu kwa sababu hiyo, kwa sababu tumeshindwa test. Unakutana ka test kana kushinda, basi umekosa. Kwa unaweza kupata cheti ukiwa umepewa mtihani ukafeli. Eti watu wa Mungu, unaweza kupewa mtihani ukafeli bado ukapewa cheti. Tunafeli na tunakosa miujiza yetu kwa sababu kuna testi zinakuja tunafeli. Haleluya. Muda umeisha, tuishie hapa. Kesho tutaendelea kuzungumza habari ya ulipaji wa zaka katika neema ya Mungu, sio katika sheria ya Torati. Ulipaji wa zaka katika neema ya Mungu. Jina la Bwana abarikiwe. Naomba tusimame. Umeondoka nacho katika ibada ya jioni leo ni kwamba kutokulipa zaka kuna karibisha vitu kama sita nilivyoviorodhesha. Haleluya. Hebu vizuie vitu hivyo sita visiingie kwenye maisha yako tena kwa jina la Yesu. Kutokulipa zaka kunafungua mlango na kuna vitu pa nafasi, vitu sita ambavyo Malaki aliviorodhesha na mimi nimeviorodhesha pia kutoka kwa Malaki. Usivikaribishe vitu hivyo kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini pia utoke umeelewa kwamba haulipi zaka kwa sababu unanunua baraka. Unalipa zaka kwa sababu una imani na Mungu. Unalipa zaka kwa sababu unampenda Mungu. Unalipa zaka kwa sababu unamwamini Mungu. Tumaini lako ni kubwa kwa Mungu. Ndio maana unalipa zaka. Ulipi zaka kwa sababu sheria imekuamuru. Sheria iliamuru wale wa Torati. Lakini sisi tunalipa zaka kwa mtindo wa Ibrahimu ambaye hapakuwa na sheria akalipa zaka. Alipojua kuna Mungu hapa, kuna kuhani wa Mungu hapa. Jina la Bwana barikiwe. Tunalipa zaka kwa mtindo wa Yakobo aliyeona kumbe mahali hapa pana Mungu, akasema hapa nitaleta zaka, hapa pana Mungu. Haleluya. Hapa ni nyumba ya Mungu, nitaleta zaka hapa. Hatulipi zaka kwa sababu kuna sheria inatubana, inatushinikiza. Tunalipa kwa sababu tunampenda Mungu na tumemwona Mungu. Tunalipa zaka kwa mfano wa mwanamke Mshunami aliyesema mtu huyu anayepita kwetu ni mtu wa Mungu. Kwa nini tusifanye zaidi ya tulivyozoea kufanya kwake? Huyu mtu wa Mungu tumtendee makubwa. Tunahitaji kumtendea Mungu makubwa kwa sababu tunampenda. Haleluya. Na tumemtambua kwamba ni Mungu wetu na ni Mungu halisi. Naomba uombe jambo moja fupi tu, mwambie Mungu nipe ufahamu. Mwambie tu Mungu nipe ufahamu huu kwa jina la Yesu.
Mwambie nifungue ufahamu wangu, mwambie nifungue uelewa wangu, nipe roho ya ufunuo ya kuyajua haya. Na mimi nakuhakikishia utabadilika sana na utabarikiwa sana. Omba tu Mungu akupe, usiombe mambo mengi, omba Mungu akupe ufunuo juu ya mambo haya. Omba Mungu akufungue ufahamu. Omba Mungu akuponye kwenye ufahamu. Omba Mungu aponye nia yako, aponye namna yako ya kumwamini basi kwenye upaji wake. Mwambie Mungu akuponye namna yako ya kumwamini kwenye upaji wake, namna ya kujua jinsi Mungu alivyo tajiri, jinsi ambavyo utajiri wa Mungu hauna kikomo wala hauna kipimo. Omba Mungu akupe ufunuo huo. Mwambie Mungu akusaidie katika jambo hilo katika jina la Yesu. Baba mwaminifu, katika jina takatifu la Bwana Yesu, niko mbele zako Baba mtakatifu kwa shukurani nyingi, kwa sababu nautambua upaji wako, naitambua neema yako ambayo katika hiyo tunaishi na katika hiyo tunatembea. Baba, naomba niseme asante kwa sababu ya kanisa lako ambalo jioni leo nimekuwepo kulifundisha, na mimi najua kwamba Baba mtakatifu kuna mambo unakusudia utende na mambo unakusudia tufikilize katika maisha yetu. Na mimi naomba katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai, fungua kila fahamu, fungua kila akili, fungua kila uelewa Bwana. Baba, watu waliozijua siri hizi Bwana hawakubaki kama walivyokuwa Bwana, na watu wamebaki siri hizi hawazijui, wamesumbuka, wamehangaika, wamepata shida, wamepata laana, wametembea kwenye ugumu, wametembea kwenye maumivu mengi kwa sababu ya kukosa ufahamu na uelewa wa siri za Mungu. Baba, ninaomba udhirishe ujuzi wa kweli wa siri hizi katika maisha na katika moyo wa kila moja, katika jina la Yesu Kristo. Siri za utajiri wa baraka zomo katika utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Fungua ufahamu wa kila moja, fungua akili ya kila moja, fungua maarifa ndani ya moyo wa kila moja, katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, ili ya kwamba kila mmoja wa watoto wako ajue kutapu baraka hizi, ajue kutaka baraka hizi katika Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya moja moja, na mimi neema yako kwamba iko pamoja nasi, na kuna jambo unaliumba sasa, kuna jambo unalitengeneza kwenye maisha ya kila na kwenye ufahamu wa kila moja, katika jina tukufu na takatifu la Bwana Yesu. Baba, ninaomba na kushukuru. Wote tuseme kwa sauti zenye nguvu, amen. Amen.